Then Bwana Lusaka na Bwana Natembeya, msikubali ile ujuzi tuko nayo ipotelee kwa kijiji. Sasa nyinyi mkiretire mrudi kwa kijiji, mtakuja kusumbua watu hapa kwa kijiji. Ile umaarufu muko naye na maarifa and experience, we need it for this country. Na mimi nataka kupongeza watu ya Trans Nzoia kwa kumchagua George Natembeya. Tangu akuwe governor hapa kuna mabadiliko hakuna? Because he has a lot of experience. Na huyu Natembeya, he was mentored by the best, the late John Michuki. Hata huyu Lusaka alipitia kwa Michuki. Mimi nilipitia kwa Geoffrey Kariithi, wengine tulipitia kwa Kaguthi, wengine kwa Otwala. I want to ask administrators, don't allow that experience to get lost in the village. Kujeni kwa raia muulize kazi, kazi iko mingi. Viti zingine mingi iko wazi saa hii. Si ndio? Si wengine ni ya kwenda nyumbani. Hao watawala wasikae tu.
Just the way my brother and my friend Eugene Wamalwa has said, Your Excellency, how can we sell our airports? What is it? How can we take 14 airstrips and give them to an Indian company? Nobody knows the agreement and what has been signed. We have 5,000 employees with the Kenya Airports Authority, and nobody knows where these people are going to go. It's not okay. Tell the president we have no issue with him. We only have a problem with his policies. Our country needs to be taken care of. We are not taking care of our country. Jambo la pili, Your Excellency, Honorable Gachagua, two students, one parent called me, said, "I have two twins. One twin registered exactly the same subject, exactly the same university, exactly the same parents, exactly the same economic condition. One went to band 5, one remained in band 1. Tell me how you solve that." So there is something wrong with this policy, and we are asking the government to change that policy and make sure that poor people are taken care of in our republic. Your Excellency, me, I respect you, I love you. I used to go to TV with you and we would argue and you would tell me, "We'll beat you this time. Onyonka, take it easy. Uhuru tutamshinda. Msipoacha hizi vitu KK inafanya, na nyinyi this time mtashindwa." Kumalizia, ningependa kusema kuwa mimi nimesikia Eugene anasema kwa sababu mimi niko ODM, mzee alienda kucheza ball na William. Mimi siingii kwa hiyo uwanja. Wacha mzee akae na serikali, mimi nita remain opposition, ni mtu wa ODM na nitakuwa nasema makosa ya serikali kwa heshima.
Let them come and seek offices and continue serving the public. Because the government invested a lot in training you. You learned a lot by working all over the country. At 60, you are still energetic. Bwana Shisia, usiende huko kukaa tu kwa kijiji huko Vihiga. Angalia, angalia mahali, ukiona kiti pahali mwenyewe hajakalia vizuri, we keti. Si iko namna hiyo? Hey, don't allow what you know to just go to waste. And the few public administrators wamepata nafasi ya uongozi, kazi inaonekana. So hata wewe Bwana Natembeya, nimeona unasukuma maneno sana hapa Western. Endelea sukuma. Iko makosa gani? Sukuma, panga, panga maneno yako. Panga. You never know. Na usiambiwe na mtu ati iko experience inatakikana ya kuchaguliwa. Hii ya public service is more useful. Hii ya public service is more useful. Most of us who rose from a district officer all the way to where we are today, we have a lot of experience. So wacha kila mtu atafute nafasi pahali, akuje asaidiane na raia. And public administrators will make good leaders. Na wale wamepata nafasi, wamefanya vizuri sana. Huyu Kenneth Lusaka alienda pale akakuwa governor one term.
Along the way akasahau all politics is local. Akaanza kwenda kando na vile watu yake wanaenda, akatupwa nje. Kwenda akarekebisha, akarudi pahali watu wako, akarudishwa. I want to say all politics is local. Na vile unasema mwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided, when regions are divided. You first put your region together, then you reach out to other regions, then we have one cohesive country. Lakini wewe naona uko na bahati, naonaga ukisema watu waungane hakuna mtu anakuingilia. Mimi nikisema tuungane kwetu, wanasema hii mtu ni mkabila. I don't understand the criteria because Natembeya si amesema watu waungane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni ukabila. Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu ya mlima waungane, uwo. Ukabila, ukabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na Wakenya wengine? Mnataka mlima iungane isiungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii, mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka Wakenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, we work together. Because this is our country na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country, and we'll continue uniting our people. And there's nothing we can do about that because that is what all regions do. Lazima mketi pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. So wale Wakisii wako hapa, Wakikuyu wako hapa, kila mtu wako hapa, hapa ndio kwenu. Na mtu asimwambie hapa si kwenu. Kama ile Wakikuyu wako hapa, kule kwetu mashamba iliisha. Hapa ndio kwenu. Mketi hapa na mkae na hii watu, muoane, muzaane na muendelee. Si iko namna hiyo? Kule hakuna mashamba hata kidogo. This is your home. And nobody should ever make you feel that you are a visitor. You are not. Hii ni Kenya. And this Trans Nzoia people are living well. Na mimi nataka watu wa njia ya kumaliza ukabila hapana kuongea kwa mikutano, ni kuoana na kuzaana. Kweli ama uongo? That is a practical way of dealing with ethnicity. Huyu aoe yule, wazae, walete rangi mpya, ichanganyiwe, itoe kitu mzuri. That is a way to deal with tribalism. MCA umeniomba mambo ya barabara, ati iwekwe lami hapa. Mimi mambo ya uongo unajua mimi sitaki. Sasa nikija hapa nikwambie nitajenga hiyo barabara ni uongo. Lazima niende kwanza niangalie kama pesa itapatikana, tutume mainjinia ndio nikujibu. Ama mnataka nimdanganye? Mimi hiyo maneno sitaki. I'm a truthful man. Unajua mimi naweza sema iwekwe ndio mnipigie makofi. Alafu nikija next time si mtanipigia nduru? I don't want. What we can do is electricity. Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, REREC through national government through REREC itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya. Hiyo ya barabara tutaenda kuangalia. Tutajibu nyinyi next time. Lakini mkinisukuma nimdanganye, nitamdanganya. Ama mnataka kunisukuma nimdanganye itawekwa lami? Mimi sitaki. I don't want to do that. It's because it's good to be truthful and honest to the people of Kenya. Tuseme ile inawezekana, inawezekana. Ile haiwezekani, tunasema haiwezekani. Hiyo ndio njia ya kukaa, kwa sababu pia sisi ni Wakristo. Sababu tukiketi namna hiyo itakuwa njia nzuri sana.
Sababu Trans Nzoia hii ni Kenya ndogo, na hiyo ndio njia moja ya kumaliza ile siasa mbaya ya kubagua watu kwa misingi ya kikabila, kuita wengine madoadoa, kuambia wahame warudi kwao.
Leo we are saying as we bury Victor, this is our home, this is our county, and this is our country. We honor the Okioma family for doing that. Na mwisho, Senator, sababu mimi nikiwa hapa ni kiongozi wa upinzani, serikali iko hapa, kuna mambo wananchi lazima nipeane kwa mkubwa apeleke. Nipeane ujumbe nisipeane jamani? Hapa, Your Excellency, Wakenya are very concerned about a deal that has been done by this government and the Adani Group. This is a group that was rejected in Australia, and there were serious demonstrations in Sydney against the Adani Group of companies. Kule upande wa Sri Lanka, this Adani Group was rejected and there were serious demonstrations against this group. Ukienda Bangladesh, pale tumekuwa na shida juzi, the Adani Group was again rejected. It's a team that has a dubious record. Why is it that the Kenya Kwanza government is in a hurry to bring this company with an internationally dubious record to hand over our airport, Jomo Kenyatta International Airport? Niulize nisiulize? Niseme niseme jamani? Because Riggy G is an honest man. Take our concerns as Kenyans, but as a government you can ignore the way you ignore the cry of Kenyans mkileta ile finance bill 2023. Ikaongeza gharama ya maisha. Mambo yakatoka bottom yakaenda wapi? Up. 2024, you ignore the cry of Kenyans again. Watoto wetu Gen Z wameuawa sababu watu wametoa mambo bottom wakapeleka wapi? Up. Niseme nisiseme jamani? Sasa haya mambo ya Adani, Your Excellency, listen to the Kenyans. Don't force this deal under, I mean, down the throats of Kenyans. Mwisho, Your Excellency, namaliza nikisema equally wazazi hawa wako very concerned kwa sera umebadilisha kwa sekta ya elimu. Hii mambo ya bands ambayo mtu anaweka bandi hii mwingine bandi ile, Kenyans are very concerned. Watoto wengi kutoka jamii maskini are having it difficult accessing higher education in our universities. Huyu bwana Rigathi na mimi na wengine tulienda University of Nairobi na Victor. Wakati wetu mtoto ni mzigo wako mzazi akiwa primary. Akipita huo mtihani bado your responsibility. Akienda form 4 apite bado your responsibility. Akienda university, the government used to take over. Tunalipiwa karo ya university, mzazi hatoi hata shilingi, na tunapewa pocket money inaitwa boom. That is how we went to school na Victor, si ndio? Sasa hii mabadiliko kwa sera inaumiza wazazi, na tunataka tuseme tafadhali reconsider that model. Mwisho, mimi nikiwa waziri wa ugatuzi, najua ya kwamba ugatuzi umeleta mabadiliko. Tunaanza kusikia sasa mnabadilisha, mtaka kupunguza pesa ya counties. Huyu bwana Lusaka na huyu bwana Natembeya wakikaa na wewe, these governors are suffering. Ni ile tu hawasemi, lakini kama unataka ugatuzi uimarike, we cannot reduce monies to the counties. We need more support to our counties. Na wale wanataka kubadilisha CRA, ile formula ya ugavi wa rasilimali za Kenya, wanataka kupunguza mambo ya population eti tufuate upana wa counties. Your Excellency, you have been consistent on this, on the issue of the one man, one shilling, one vote. Sisi pia tunaunga hiyo mkono because you cannot reduce the weight on the population kuweka on the distance. Tunataka usawa kwa ugavi wa rasilimali za Kenya, especially when it comes to devolution. Tuko pamoja jamani? Mwisho, Your Excellency, mimi ni rafiki yako. Wewe na mimi tumekuwa na huyu bwana Lusaka Bungoma, umetusaidia. Lusaka huyu akiingia mara ya kwanza, huyu Riggy G alikamp kule Bungoma, tukamuingiza, tukanyorosha bwana Weta. Juzi wamebadilisha sasa, yeye ako upande ule na Weta, wakatunyorosha kule Bungoma. Lakini walipokuja hapa Trans Nzoia, tukashikana na Natembeya tukawanyorosha hapa Trans Nzoia. Na sisi tunasema ya mbele bwana Riggy G hayajulikani, siasa hubadilika. Tuko na marafiki wamekuwa na sisi kwa Azimio, sasa wameingia kule kwenu. Hawa rafiki zetu wana historia, wako kama ngamia. Ngamia akiingiza kichwa anasema sijaingia kwa hema ya serikali bwana. Si unaona mgongo bado uko nje? Kidogo anaingiza shingo, kidogo anaingiza nundu, mwishowe ni miguu. Bwana Riggy G, sisi tumeacha kwa mataa na hao wenzetu. Lakini wewe pia Uchunge wao wenzetu wakiingia kule kama ngamia, wataingia na kutoa wengine huko. Kichwa chako ukiona wengine wananyolewa, weka maji.
Watu wa eneo hili niwaulize, kwa sababu Trans Nzoia na Bungoma na kama Mukhongo na Mukhwana na Mulongo, mnajua tuko pamoja mapacha, kwamba kisiasa pia tujipange. Every region inajipanga. Mnaona mmeambiwa wale wengine wameingia kwa serikali. Mimi by the way ni mtu ya Kenya Kwanza. Tusipojipanga tutapangwa.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati watu wanaongea maneno na wewe unasema wewe ni truthful person, tungependa pia serikali isikize watu. The government's opinion is not the only opinion. Sisi tuko huko mashinani na kuna shida. Upande wa masomo kuna shida kubwa sana. Kuanzia secondary mpaka kwenda college kuna matatizo. Saa hizi tunajua kwamba basic education itakana kuwa free. Serikali imeweka fedha through capitation. Ilikuwa 22,000 per student, sasa nasikia imefika 17,000. Lakini hizo fedha serikali inaleta kwa mashule inafika mahali haisaidii watu, kwa sababu pia walimu wetu wameweka pesa nyingine inaitwa pesa ya lunch. So hiyo shilingi 22,000 mtu anapoteza kwa sababu ya shilingi 5,000 mzazi hajapata kulipa lunch. Is it possible for our own government to enforce its own policies? Maana hata sisi fedha ambayo tunatumia wanasema ati county zinapeana bursary. Ile bursary tunapeana ni fedha ya lunch. Hapa Trans Nzoia tumeweka 150 million ambayo tunatupeleka shule kwa sababu ya lunch ambayo tungetumia kufanya mambo mengine. Ukienda pale kwa ofisi yangu saa hii watoto wamejaa. I've never seen this. Kwamba watoto wanaenda university wote wamekuja pale kwa governor kwenda kutafuta karo. Sababu ya hiki tunaitwa hii mpango mpya wa kupeana fedha katika wanafunzi wetu wa university. Hakuna mtu mmoja ambaye mimi nimeona other than vice chancellors and a few other characters ambao wanasema hii model ni nzuri. Unanimously Wakenya wanasema kwamba hii model ni mbaya. Can we give it a chance, Your Excellency? Tupige tu msasa, maana inapatikana the vision bearer ambao walikuwa kina George Magoha walitoka. Hatujui walikuwa na nia gani. Sisi tumekuja tumeinherit a problem, na mimi niko na hakika itakuja kuletea matatizo makubwa sana if we do not revisit it. Hata maneno ya junior secondary, maneno ya CBC. You go to a school, there is no learning going on there. Mimi hutembea kwa mashule huku, unapata shule iko na watoto subject na 14, walimu ni wawili. There is no learning going on. Na mimi naomba tu, kwa sababu mimi nasema hivi kama governor, sio kazi yangu kuongea mambo ya upinzani, lakini upinzani imeingia kwa serikali. Sasa nani mwingine ataongea kwa niaba ya wananchi kama tunanyamaza? Lazima tuseme haya maneno, tunaomba muyasikilize. Don't take it lightly, please, enda muyapige msasa ili mambo yaangaliwe na mambo yakuwe mazuri. Sisi pande huu kama jamii, na mimi na I speak the language that you speak, kwamba we cannot have a united Kenya, nchi ambayo iko na umoja, kama jamii zetu zenyewe hazina umoja. Lazima tuanzie umoja huku nyumbani, jamii zetu zikuwa united. Jamii zikikuwa united, hata kama unapata tyrant kama president, these united communities ita force whoever will be the president to exercise equity. And that's why mimi nikisema jamii za Western tushikane, it's not lost on me kwamba Western region iko na jamii zote. Sio mambo ya ukabila. Matatizo yetu kama jamii ya Western inafanana. Kama hakuna dawa ya hospitali haichagui. Kama hakuna barabara haichagui. Kama hakuna stima haichagui. Ndipo sisi tumesema kwamba tujiunge pamoja, especially jamii yangu ya Waluhya ambao wamesambaratika, jamii 18 wanaongea kama Tower of Babel, kila mtu ako na sauti yake inaenda pande pande. Tumesema wakati huu tutaongea na sauti moja kama jamii namba 2 kwa idadi ya Kenya, kwa makabila ya Kenya yote, tutaongea na sauti moja ili tukikutana ndugu zetu kutoka kule mlimani, kutoka Nyanza, kutoka Ukambani, sisi tunaongea kama equals on that table, ili rasilimali za Kenya ziweze kugawanyika kufika huku mashinani. Na mimi najua jamii ya Omogusii tunaongea lugha moja tu, sisi watu wote na Western Kenya. Na hapa Trans Nzoia nyinyi mnajua tunakaa kama ndugu na dada, hakuna ubaguzi, tunapendana. Tungependa tuendelee kukaa hivyo hivyo. Mambo ya afya imegatuliwa.
Sisi hatuwezi kuwa tunaenda kulialia kwa national government kwamba tufanyie hivi, tufanyie hivi, hapana. Ile jambo ambayo sisi tunaomba serikali tufanyie ni kwamba katika mgao wa fedha, zile fedha ambazo zinatakana kwenda kwa counties, we ask with all humility kwamba hizo fedha zikuje. Maana hii mambo iko kwa katiba, 15% of the last audited account, hizo fedha lazima zikuje kwa county. Lakini kwa sasa imekuwa ni kwamba serikali za ugatuzi na national government tunang'ang'ania mgao wa pesa ni kama tunanunua omena kwa soko. And yet kuna sheria ambayo inagawa hizi vitu. Kwa sasa zile fedha ambayo inasemekana 380 billion, Bwana Deputy President, hiyo pesa hiyo inakuja kuua ugatuzi. Tunahitaji fedha ifike mashinani ili tufanyie watu wetu kazi. Counties nyingi sasa vile naongea saa hii, ile mshahara, wengine wamelipa mshahara miezi 3 iliyopita wanatumia bank loan. Trans Nzoia for the first time, mshahara wa mwezi uliopita tumekopa pesa Cooperative Bank. Saa hizo wamesema kwamba hawezi kutupatia fedha zingine. Na mwezi umeisha, watu yangu wanataka fedha. Hakuna mgao wa pesa tangu huu mwaka wa fedha uanze. Tulipata mwezi wa Julai, lakini ilikuwa pesa ya mwaka ambao uliopita. Mwaka huu wa serikali hatujapata fedha zozote. Very soon, and very soon, we are going to shut down our counties. Tutazifunga. Na mimi labda leo ukitoka pia mimi napanda ndege tunaenda na wewe. Kwa sababu sioni ile kitu ambayo ninafanya hapa. Because hakuna pesa, watu wanakuja kwa ofisi wanataka fedha, wanataka dawa, hakuna. There is nothing. So tunataka hizo fedha zikuje wapi? Zikuje mashinani, si ndio? Kama fedha hazikuje mashinani tunasema tawe, ama namna gani? Tunasema namna gani? Wale ambao wanataka kuua ugatuzi, tunasema nini?